Baada ya Hamisa Mobetto kutuonyesha Range Rover yake mpya aina ya Velar ambayo alitupostia mtandaoni na kujipongeza baada ya kuwa anamiliki Range Rover ya pili, tena hii ikiwa ni ya tofauti na ile ya kwanza ambayo ilikuwa ni Range Rover Vogue, na kisha baadaye kutupostia mwanaume ambaye alidai ndo mpenzi wake aliyemmisi kwa dhati, mwanaume wake ambaye anampenda sana. Watu hadi wakaconnect dot ya kwamba huenda mwanaume huyo ndiye ambaye amenunua Range Rover hiyo ama alimuongezea fedha za yeye kununua Range Rover hiyo. Sasa kwa kuwa Hamisa kuonyesha sura ya mwanaume huyo, bado haikuwazuia watu kumjua au kutamani kumfuatilia kuwa atakuwa ni nani mwanaume huyo. Ukiingia mtandaoni mpaka sasa hivi yuko mwanaume ambaye anahusishwa kuwa ndo huenda akawa ndio mwanaume wa Hamisa Mobetto ambaye alimposti na kudai kuwa anampenda. Ukiingia mtandaoni utakuta mwanaume ambaye amekuwa akihusishwa kwamba huenda huyo ndio akawa ndio mpenzi wa sasa wa Hamisa Mobetto, anafahamika kwa jina la Kevin Sowax Chop Life. Yaani anaitumia sana ile la hashtag ya Chop Life, ambapo ukiangalia kwenye kurasa wake wa Instagram amekuwa akiposti sehemu tofauti tofauti, lakini anaonyesha ni kama jamaa fulani hivi mwenye asili ya Togo, lakini pia amekuwa akitembelea nchi mbalimbali kama vile China, Gabon, Marekani na sehemu nyingine nyingi sana ambazo amekuwa akizunguka ulimwenguni. Of course anaonekana ni jamaa fulani hivi ambaye anajiweza kiuchumi, yani hayuko kwenye lile kundi la waganga njaa. Na hata ukifuatilia amekuwa akimiliki mgahawa ambao umepewa jina la Le Mimosat, ambao mgahawa huu uko huko nchini Ufaransa. Sasa kile ambacho kimefanya watu wakazidi kustukia zaidi huenda huyu jamaa ndiye ambaye anahusishwa kuwa kwenye penzi na Hamisa Mobetto ni kutokana na posti ambazo ameziposti huyu jamaa kwenye Insta story yake. Cha kwanza ni alimposti Hamisa na kuandika maneno mazito sana, ambapo alisema from the moment I saw you nilijua kuwa wewe ndo mwenyewe, yani ndo yule mhusika, na nilipokuwa ninazidi kukufahamu zaidi ndio hisia zangu zilikuwa zinajijenga na kukua. Ninafarijika kuwa na wewe katika maisha yangu na niko excited kwa ajili ya future yetu experience. Alafu akabatanisha na kopa la love. Yani hapo alikuwa amemposti Hamisa Mobetto afu akaandika caption ya hivyo na nini ambayo ilivutia zaidi. Baadaye watu wakawa wanarepost hiyo posti na yeye anaiposti bila neno. Lakini pia si hivyo tu, akaonekana anacheza wimbo wa Marioo, yani kwa club anacheza wimbo wa Marioo wa mapiano ambao ulikuwa ukipigwa club. Alafu akaweka hashtag ya kwamba Tanzania, afu akaweka kopa la love. Yanaonekana mwana kama kashapaelewa hivi kibongo bongo, yani Tanzania nyumbani. Umeona? Lakini pia kwenye posti nyingine zilizofuata hakuacha kumposti Hamisa Mobetto pamoja na posti za kuriposti watu ambao walimposti Hamisa Mobetto na kumtag yeye jamaa. So far bado haijafahamika kweli ndo huyo huyo mwanaume wa Hamisa Mobetto na ndo yeye aliyemnunulia Range Rover au ni Hamisa mwenyewe amejipambania kama caption yake ambavyo ilikuwa ikisema. Ishi na sisi vizuri, tutaendelea kudondoshia maudambwi dambwi kuhusiana na huyu jamaa pamoja na mengine mengi ambayo yanahusu burudani.